Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Tuko hapa na dada wa taifa bwana Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana, hapa baada ya kuwa nimekuletea ule ujumbe ambao kaweza kuandika kupitia akaunti yake Instagram na kumpa onyo Diamond Platnumz kwamba bwana asirudie tena kumzungumzia Amina Rikesh kwenye mdomo wake. Kwa sababu Diamond Platnumz alisema kwamba yeye bwana alishatoka kimapenzi mpaka na Amina Rikesh mke wa Alikiba. Kwa hiyo Mange Kimambi akasema Diamond Platnumz asirudie tena, endapo atarudia basi wataonana wabaya, kwa sababu tunafahamu Mange Kimambi ni mshikaji wa Alikiba, au sio? Kwa hiyo maana yake anasimama na Alikiba kwenye kila kitu. Sasa hapa bwana, kitu ambacho kimetokea ni kwamba Mange Kimambi aliweza kuandika huu ujumbe ambapo anasema kwamba sikutaka kuingilia huu ugomvi leo, maana nilikuwa busy na umbea wa Diva the Boss, ila baada ya Diamond Platnumz kumtumia Alikiba, kumtumia Amina kutafuta trendi, ikanibidi niseme neno. Wewe teja, mkome Amina Rikesh kama ulivyokoma titi la mamako. Unataka kumharibia msichana wa watu maisha yake kwa kutafuta kiki. Unadhani Amina ni kama hao kina Paula unaowafunua chupi wao pamoja na mama zao? Uwe unaangalia na wanawake wa kuwachafua nyau wewe. Anasema huoni hata huruma kumharibia heshima yake mwanamke anayejiheshimu. Hivyo unajua kuwa unamtia doa yule mwanamke. Do you realize that? Anasema yule msichana wa watu anajitunza, anajistili, leo unamtaja kwenye ujinga. Of course watu hawawezi kuamini, ila stili jina lake limeshachafuka. Guys, ni hivi, sio tu kwamba Amina Rikesh hajawahi kudili na huyo teja anayesubiri ku OD, yani ku overdose, ila ni hivi, Amina Rikesh hajawahi hata kumuona live huyo teja, yani hajawahi hata kumtia machoni kwa mbali. Wewe teja uwezi na hutokaa kumpata mwanamke kama Amina. Unawapata hao hao wanawake wasiojielewa. Mwanamke anayetoka na wewe hajielewi wala hajithamini. Na kurudia tena, mkome Amina Rikesh kama ulivyokoma ziwa la mamako. Uteja wako ulete kwenye reputation za wanawake wanaojiheshimu. Anasema kwamba umekosa fimbo ya kumchapia Kiba, umeona umharibie Amina reputation yake. Ulichomzidi Alikiba ni vitu viwili tu, maskendo ambayo ndo yamekupa umaarufu na kuwa na tajiri kusaga aliye invest in you. Anasema kwamba karibu anakupa kwamba kiburi anakupa kusaga wewe. Anasema sasa chambana na Alikiba, ila Amina Rikesh mkome teja wa hedi wewe. Ukimtaja Amina tena aisee. Anasema sababu umesahau kuwa mama yako alitoka na Ommy Dimpoz, unadhani kila mwanamke Haya bwana, hapa amezungumzia kidogo ile skendo ambayo iliweza kuvuma kipindi cha nyuma. Komenti za watu ni nyingi. Anasema kwamba Alikiba alisema mke wa mtu sumu. Mondi kuna mstari mmoja akaimba, wanajiita making wakati bebe zao tunazila chinchin. Anasema shobo zake mwenyewe kaitaka. Anasema kama amechoka tuachie sisi, tumle mpaka mifupa, sisi ndo ofisi. Anasema kwamba mimi nadhani Mondi kapita na Amina, ndio maana Alikiba akasema mke wa mtu sumu, inafutwa hii. Yakaja akasema kwamba msichokijua Mondi hajawahi date na Amina Rikesh na wala Amina hajawahi mshobokea huyo Mondi. Ila hawa wawili kuna siri kati yao ambayo mmoja ndio anaona amtumie mwanamke wake kama fimbo, lakini siku mkiyajua ni aibu sana, hasa kwa mama. Anasema sitaki mnielewe, ila mtaelewa siku mkijua. Yakaja akasema Team Mondi gonga like hapa. Kwa sasa kwamba dada leo umechemsha, wote tunajua kwamba msanii wako licha ya kumtetea ila hajitumi. So mimi nasimama na Simba la Masimba Dangote. Yakaja akasema kwamba hii isifutwe mkuu, kuna pointi nyingi humu maandika. Kwevo ka Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa ulitaka adinywe udinywe wewe, wacha wivu, Amina atadinywa na hela atapewa, na huyo ndo Simba la Masimba Dangote.
Wewe Mange Kimambi hujui kitu, kaa kwa kutulia. Mwingine pia akaja akasema kwamba mshukuru Mondi Diamond Platnumz, maana leo umepata cha kuposti na kuingiza hela. Diamond Platnumz anawaweka sana mjini na kuwabusti wewe pamoja na huyo unayemtetea. Kama unakubaliana na mimi basi gonga like. Akaja akasema kwamba kwenye kudinyana hamna cha mwanamke wa heshima, wanadinywa ndio kwamba wanadinywa ndo malikia leo, kwamba wanadinywa malikia leo Amina. Akaja akasema kwamba sisi pia tupo na wewe, kwamba kwani manyonyo makubwa kuliko makalio. Mwingine pia akaja akasema kwamba jamani, Amina Rikesh ana nini mpaka asidinywe na Diamond Platnumz? Ukuta Amina mwenyewe anapenda dudu la mtandale. Akaja akasema kwamba Diamond Platnumz labda ampe kwamba Diamond Platnumz labda ampe Yesu Kristo maisha yake tu, sasa aokoke ili abadilike na abadili aina ya muziki anaoimba. Anasema kwamba amuimbie Mungu, huenda Yesu Kristo atamhurumia, ila huo utajiri anaosema Diamond Platnumz anao hivi anaenda kuwa kwamba hivi anaenda kuwa wa kawaida kabisa. Siku nyingi sana niliona kisima kimeshajaa maji, kimebakia kidogo mno, lakini wanawake nao wana mioyo, hawana kinyaa. Okay. Yeye akaja akasema kwamba gombana na mtu ila usitumie watu wake wa karibu kumuumiza, tena mtu akiwa ndo aliyeanzisha ugomvi. Anasema kwamba ukumbuke yeye Dimples alichomfanyiaga vile ili, kwamba ukumbuke yeye Dimples alichomfanyiaga vile ilivyomuuma. Mwingine pia akaja akasema kwamba amepaniki, anasema hadi jamaa anaanza sasa kutajataja watu hovyo. Akaja akasema kwamba wewe ni backup ya Alikiba. Bila wewe Alikiba hatoboi. Diamond Platnumz atabaki kuwa Diamond, humuwezi kumwangusha, hamuwezi kumwangusha. Oh.